Mtazamaji wa Mshindo TV, mapema sana hii leo ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 29 mwaka wa 2024, taasisi ya TAMWA Zanzibar kushirikiana na taasisi ya Zafela CYD GIZ na taasisi nyingine hii leo walifanikiwa kuhitimisha siku ya mtoto wa Afrika ambayo kikawaida inafanyika kila tarehe 16 mwezi wa 6 kila mwaka. Na leo wamehitimisha siku hiyo kwa kufanya mazoezi na watoto mbalimbali, mazoezi ambayo yalianzia kule katika viwanja vya Forodhani na kumalizikia katika viwanja vya Mnazi Mmoja Unguja Zanzibar. Miongoni mwa mambo aliyogusia ni pamoja na kulinda mila, silka na utamaduni wa Kizanzibari, ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu ni wakati ni sasa, wekeza katika elimu na michezo kwa watoto wetu. Aidha, pia kulikuwa na zoezi la utoaji wa zawadi mbalimbali kwa washindi walioshiriki maadhimisho haya, ikiwa ni washindi wa skuli za sekondari na msingi, ambapo zilitolewa na Dr. Mzuri Isa, mkurugenzi wa chama cha waandishi wa habari wanawake Zanzibar TAMWA. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Na mafunzo ya amali Zanzibar. Karibu sana Mwalimu Biwanu. Tuko na mkurugenzi kutoka TAMWA Zanzibar, tunao wawakilishi maafisa programu wenzangu kutoka Zafela, lakini pia kutoka CYD, kituo cha mijadala kwa vijana. Watoto na nyinyi mnaelekea kuwa vijana, kwa hivyo taasisi inawahusu. Lakini tunayo TAMWA Zanzibar, mkiwa waandishi wa habari wanawake mtahusika. Tuna Zafela, mkiwa wanasheria wanawake pia mtahusika. Kwa hivyo mimi bila kupoteza muda, kwa haraka haraka nielezee lengo la maadhimisho haya. Tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ambayo kikawaida inaadhimishwa kila ifikapo Juni 16, lakini sisi tunaadhimisha leo kwa kuwa bado mwezi wa 6 upo na huu ni mwezi wa mtoto wa Afrika. Tutaendelea kumwenzi na kumsherehekea mtoto wa Afrika ambao ni nyinyi watoto wetu. Lengo kuu la kuandaa marathon ama mashindano haya madogo ya riadha ni kwa ajili ya kukuza na kuchangamsha ili kuonesha kwamba watoto wote wa jinsia zote wanaweza kushiriki katika michezo na wote wanaweza kujengewa ujasiri, lakini pia wanaweza kukuza zile elimu zao za stadi na kuwa ni watoto wazuri, bila shaka bila kuathiri mila, tamaduni na silka zetu za Kizanzibari. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi ya kusema isipokuwa nilitaka kushajihisha kwamba lengo la sisi kukutana hapa ni kuadhimisha siku hii, lakini tumeamua tuiadhimishe kwa staili hii ya kimichezo ili kila mmoja aone ni namna gani watoto wote ama jinsia zote zinaweza kushirikishwa katika masuala haya ya michezo. Kauli mbiu ya maadhimisho haya tunasema wakati ni sasa, wekeza katika elimu na michezo kwa watoto wote. Kwa hivyo watoto ndio nyinyi, wawekezaji ndio sisi, tunawekeza kwenu, msituangushe. Watoto wii wa
Lakini sote ni watoto wa Afrika. Kama ni watoto wa Afrika, tunathamini mchango waliotoa vijana wetu hao katika kupigania haki za watoto wa bara la Afrika. Hivyo basi, tumeamua kushereheka kwa njia tofauti: michezo, elimu na stadi za maisha. Nimeona vijana wameiva katika maeneo hayo, na hii inatusaidia nini? Kama ilivyozungumzwa ni meneja idara mitaala na vifaa, hata katika mitaala yetu tuna somo maalum linaloelezea masuala haya. Kwa hiyo tumeyapa uzito. Kwa nini michezo? Michezo inajenga akili, ufahamu na wepesi katika kujifunza. Kwa hiyo tupo hapa katika kuyawezesha hayo. Tupo hapa vile vile kuondoa dhana ya kwamba michezo ni katika mmomonyoko wa maadili. Tunaweza tukacheza na tukasoma na tukaonesha maajabu. Tumewaona vijana wetu, hakuna hata mmoja, hata ukiangalia mavazi yao, aliyevaa kinyume na mila na silka za utamaduni wetu. Kwa hiyo tunaweza tukacheza kwa salama na amani bila kuathiri Hulka na tabia ya yoyote yule aliyetuzunguka. Kwa hiyo hongereni sana. Kimsingi nipo kwa niaba ya mkurugenzi, kwa hiyo nisije nikaharibu sana kuingiza mitaala kama ilivyo, lakini tunajua michezo husaidia kujenga ari, kujenga usikivu, kufanya akili kuwa nyepesi katika masuala mbalimbali ya kielimu na vile vile kujenga umoja na mashirikiano. Kwa hiyo kwa jumla tunapaswa tuyaendeleze haya. Eneo la pili, tuwashukuru wale wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kwa hali na mali katika kuhakikisha shughuli yetu hii inafanikiwa. Bila ya wao pengine tungesema lugha nyingine. Kwa hiyo tunasema asanteni sana. Mwisho, naomba kutoa nasaha kwa watoto wetu. Tunafanya michezo, michezo haituongozi katika uovu. Katika michezo sio wakati wote unakuwa na mwalimu, sio wakati wote unakuwa na mzazi. Kwa hiyo kila mmoja wetu alinde na aheshimu mila na silka. Lengo la kuwakusanyisha ni kujuana zaidi, kuleta maendeleo zaidi katika taifa letu. Asanteni sana.
Sasa tutatoa zawadi, na zawadi zetu tumezigawa kwa washindi wa skuli ya sekondari na skuli za msingi, lakini pia tumegawa kwa washindi wa kike na washindi wa kiume. Lakini kwanza niwatafute wale wanafunzi wangu kutoka sekondari. Mpo? Sijawasikia. Mpo? Ehe, sasa nimewasikia. Sasa washindi nyinyi ni wote ni washindi kwanza, watu wa sekondari mmetisha. Ndugu zetu hawa wa primary, ili kufanikisha mbio zetu hizi za riadha, tutakuwa na washindi watatu wanawake wa msingi, tutakuwa na washindi watatu wa wanaume wa msingi, halafu tutawatambua wale vijana wetu wa sekondari wa kwanza wa kiume na wa kwanza wa kike ambao walifika hapa. Sawa sawa? Iko sawa hiyo? Mbona kama mmechoka? Basi haya. Sasa utaratibu wa zawadi utakuwa kama ifuatavyo, na tutaanza kuwataja washindi wa kwanza, wa pili na watatu kutoka shule za msingi wanawake, ambazo zawadi zao watakabidhiwa na Dr. Mzuri Isa, mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar, TAMWA Zanzibar. Na mshindi wa kwanza katika shule za msingi mwanamke ni mpo? Basi huyu wa kwanza anaitwa Muzdalifa Ali Makame.
Darasa la 7A. Huyu kama alivyokuwa mshindi wa kwanza wa kike, naye amepokea medali ya dhahabu, mabuku, kampas pamoja na bahasha. Haya, tunaendelea mshindi wa pili shule za msingi kwa wanaume. Yeye huyu anaitwa Adam Kadiru Abdallah. Na mshindi wa tatu wa kiume kutoka shule za primary anaitwa Haji Makame Juma. Haji Makame anatufungia washindi wetu wa shule za primary. Ni mshindi wa kiume kutoka wilaya ya Kaskazini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi napenda kutoa neno la shukrani, lakini napenda nitoe kipekee. Sawa eh? Wenzangu wamesema, wamejitambulisha, mimi natoka sijui wapi. Mimi nakuja na shukrani design yangu hii hapa. Ya Ilahi ya Manani, nakuja kwako usoni. Alhamdu tatamani Allah kukuelekea. Tunakushukuru Mola Subhana wa Ta'ala, uliyejaa fadhila Allah pekee jalia. Twazileta shukurani kwenye TAMWA kwa yakini, watoto kuwathamini na hili kuwafanyia, pia mukawa na hamu kututafuta walimu, kuyabeba majukumu watoto tukawalea. Tuseme santi sana mliopanga kwa kina, tumefurahika sana, hakika tunawapia. Popote bila mwalimu haliwi sawa jukumu. Alhamdu karimu kwa walimu twakwambia, hata rahisi kujua wa mwalimu kapitia, nani ili akataa nimuone nawambia, kwa vile muda ni mali